Na katika taarifa ya tanzia, kijana mmoja wa miaka 23 katika kijiji cha Kamulu, kaunti ya Nairobi, ameua mamake mzazi, ndugu yake wa miaka 7 na kumjeruhi jirani yao. Kijakazi alinusurika kifo kwa kukimbia na kuyaokoa maisha yake. Inadaiwa kijana huyo aliyatenda hayo kutokana na matatizo ya kiakili, na kama anavyoarifu Frida Mwaka, mshukiwa yuko mikononi mwa maafisa wa polisi.
David Kimani Kabiru, mwanafunzi wa shule ya Naivasha Mixed, anadaiwa kumdunga kisu nduguye mdogo Ian Maina Kabiru, na baada ya mamaye mzazi Penina Njoki Kabiru kuvutiwa na rabsha zilizokuwa zikifanyika nyumbani humo, akajaribu kuokoa hali, ila juhudi zake ziliambulia patupu, kwani jiwe alilolishikilia mwanawe likampata kichwani na papo kwa hapo akaaga dunia.
Nikasikia watu wanalia ndani, nikakata simu, nikaingia kwa nyumba. Kufika kwa nyumba, akaniona hivi, akaniambia, "Georgina, kuja bado wewe, unasikia?" Nikamwambia, ah, mi nikatoroka.
Ilisemekana ni mgonjwa. Sunday nikakuja hapa jioni kumwangalia na tukaongea na yeye na akaniambia shida yenye ako nayo, ako na shida ya tumbo, ni tumbo inamuuma sana na kichwa kuna mafikira mingi. Kimani ndio ameua mamake, na tukiongea na yeye ameniambia hajui venye amefanya. So kuna kitu ingine ambayo tunafanya ni kugojea tu serikali ichukue mwelekeo.
Kwa mujibu wa mfanyakazi wa nyumbani, mshukiwa David alikuwa mgonjwa na hata alikuwa ameshauriwa na daktari kumeza dawa au kupata matibabu katika hospitali ya Mathare. Inadaiwa David alikataa kutumia dawa alizopewa hospitalini kwa muda wa mwezi mmoja. Si mama na mwanawe tu waliojipata katika jinamizi hili. Jirani aliyevutiwa na rabsha hiyo, licha ya kujitoa mhanga kuisaidia familia hii, alipatikana na kisu chake David, ila yakawa majeraha madogo.
Vile alikuja akitaka kumsaidia, yani kumnyang'anya hiyo mawe, ndiye aingie ndani asaidie hao wenye wako ndani wanalia. Akamgonga na hiyo mawe. Vile alimgonga nayo mi nikatoroka, unaona? Na akajifungia kwa nyumba ndani.
Kijana David Kimani Kabiru mwenye umri wa miaka 23 sasa yuko mikononi mwa maafisa wa usalama huku uchunguzi wa kina ukiendelea. Frida Mwaka, NTV, Nairobi.